Niitieni Gwajima. Nasema niitieni Gwajima. Niitieni Gwajima. Amani ni tunda la haki. Na tukitaka kuona mkono wa Mungu, tusimamie mpango wa Mungu. Tutafute mpango wa Mungu. Hiki ni kipindi, ni nyakati za watumishi wa Mungu kusimama kwenye nafasi ambazo Mungu ametuamini na kutuweka. Ni wakati wa kujulikana ya kwamba mtumishi huyu anatumikia tumbo lake au ametumwa na kuitwa na Mungu. Watumishi wa Mungu, ni wakati wa kusimama kwenye mapenzi na kusudi la Mungu. Biblia inasema lieni na wanaolia. Lakini ukiona mtu mwingine analia ameondokewa na kijana wake, mwingine analia ameondokewa na mzazi wake, ameondokewa na mpendwa wake, na wewe unaona ni kitu cha kawaida tu na unafurahia, ndani yako haiko roho ya Mungu. Ikiwa roho wa Mungu yuko ndani yetu, tutalia na wanaolia. Ninasema hivi, kama vile Kristo aishivyo, kama vile Mungu aishivyo, kanisa la Kristo halitawezekanika. Mpango wa adui hautafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nchi yetu haitawezwa na mabaya katika jina la Yesu. Rais wetu fungu lake sio mauti, sio anguko, bali fungu lake ni uzima, fungu lake ni ushindi. Nchi yetu itakuwa salama kwa jina la Yesu. Rika ya basakanta ya rekemoshi kata ya monde monte rabosha taya manzi komasete. Ninataka watu wa Mungu tukaombe. Tuombe kwa ajili ya kanisa. Tuombe kwa ajili ya viongozi Mungu aliotupa katika nchi yetu. Tuombe kwa ajili ya serikali yetu. Tuombe kwa ajili ya watu wa Tanzania. Rikabasakaya. Thank you Lord Jesus. Mungu unaishi, Mungu unayeweza, Mungu usiyekuwa na mwanzo wala mwisho, wewe ambaye ni mwanzilishi wa mambo yote, wewe unayejua mwanadamu ametoka wapi na mwanadamu anaelekea wapi, wewe mwenye mapenzi mema kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, ninashuka mbele zako Bwana,